Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anasema jaa rajulu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, ausini, Mtume niusie, Mtume niusie. Mtume akamwambia alaika bitaqwallah fa innaha jima'u kulli khair, na kuhusia kumuogopa Mungu ndio uzuri wa kila kitu, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Na kuhusia kumuogopa Allah ndio uzuri wa kila kitu. Wa alaika biljihad, na kuhusia kuwa na juhudi ya kuongeza imani yako. Wa alaika bidhikrillah, na kuhusia kumkumbuka Mungu katika kila hali. Wa tilawatul Quran, na kusoma sana Quran. Fa innahu nurun laka fil ardi, ni nuru katika maisha yako ya dunia. Kufanya dhikri kwa wingi na kusoma Qur'ani kwa wingi inaongeza nuru ya mcha Mungu duniani. Kisha akamwambia wakhzin lisanaka illa min khairi fa inna dhalika taghlubu shaitan, uchunge ulimi wako na uliseme la kheri, utamshinda shaitani. Waislamu hapa na pale na kule, hapa ndio pa kuchungwa. Mishipa imemsimama na anashuhudia uongo kabisa kwenye mahakama. Kama hizi habari anazijua Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Aliulizwa, anawaambia maswahaba, ala unabbiukum bi akbaril kabair, niwaambieni madhambi makubwa, madhambi makubwa, niwaambieni nyie madhambi makubwa. Maswahaba kwa kufoka Mtume wakaona oga, wakakaa chini, wakateremka, wanamtazama Mtume, anawaambia niwaambieni, ala unabbiukum biakbaril kabair, niwaambieni madhambi makubwa, madhambi makubwa. Sikiliza alivyotaja. Masahaba wakamwambia bala bala ya Rasulullah, tuambie, tuambie tuokoke sisi, uambie tuokoke, uambie uumbilike. Akawaambia ya kwanza al-ishrak, matatu, al-ishraku billah, ushirikina. Ushirikina, kuwa mshirikina, kuwa mshirikina kwa njia zako za aina yako, ukahakikisha umegusa shirki, finari jahannam, motoni unakwenda kukaa, utaungua khalidina fiha. Innama yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Wallahi, atakayemshirikisha Mungu, Mungu anasema ni haramu pepo, ni haramu, maana haitawezekanaga, na swala na zaka na hija na vyote ni haramu, na maisha yako motoni. Akasema Allah mwenyewe atamshirikisha, atamfananisha kama mtu aliyeporomoka kutoka mbinguni akaangukia ardhini. Hilo ndiyo kosa mbaya mtu usijaribu maishani. Wallahi Muislamu usipime, uangukie mbingine vingine, lakini shirki mwambie Mungu niepushe nayo. Akataja dhambi la pili, uququl walidaini, kuwafanyia makosa wazazi wawili ni dhambi kubwa sana. Kabla hajataja la tatu, wanasema akashegamia fasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawambia ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Wanasema maswahaba alilikariri kariri Mtume ili la tatu, mpaka tukasema laitahu sakata, angenyamaza basi, tumeisha muelewa. Ni lipi? Kushahidilia uongo, kukubali kuwa temwe wa uongo, kukubali kuwa shahidi wa chenye haujui. Ala wa kaulu zuru, anarudia Mtume yuko anazunguka. Jameni, kukubali kuwa temwe wa wenye haujui, kuwa shahidi wa wenye haujui, ulimi unakukubalia uwe shahidi, wallahi ni kweli, wewe ni kweli, hukulipwa hata 10,000 umekaa na ushahidi wa uongo na pumzi inatoka na unakubali ulimi. Eh bwana, unanipa nini mpaka nikuunge mkono kwa hayo maneno? Nipe basi hata 2,000 niweke vocha, kisha na mimi niseme ni kweli, ni kweli. Labda nitasema uongo alikutoka rohoni, lakini mtu anashupaa na mishipa inasimama, ni kweli. We unayajua, ulikuwa ulimi wako unaukubalisha kabisa Akili yako inakukubalisha kabisa, unakubali shahada tuzuri, kuwa shahidi wa uongo wa neno ulioambiwa wa mahakamani, tribunali, nami twende, nitakuwa shahidi, utalipata, utashinda. Waislamu bala ulimi ulimi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul alkhaira aw liyasmut. Ukimwamini Mungu na siku ya Kiyama, sema ukweli au nyamaza. Siyajui, sina ukweli. Waislamu, Waislamu, Waislamu duniani, kamata hapa hapa pakamate, itazame Qur'ani na kutuma nini. Acha, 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 acha kujichoma, acha kujichoma, pako pana kuunguza. Sikiliza ujendee, yatazamie macho. Dama yaribuka ila ma la yaribuka, yasiyo kuhusu acha, fanya yanayokuhusu. Haya yakuhusu, unataka nini kuchoka? Una shida gani? Anasema Allah tabaraka wa taala, wa inna alaikum la hafidhina kiraman katibina. Allahu akbar! Hakika nyie mnachungwa kwa yenyewe, mnasema mko mnachungwa. Kiraman katibina, wasekretari wawili kusoto na kulia, ya'lamuna ma tafaluna, wanajua yenyewe mko mnasema yote mnafanza. Kwa hivyo wanaandika. Utalipana siku yake, tena utalipana vingi sana na utabaki maskini. Anasema Anas ibn Malik, arba la taswiru, anasema Mtume katika riwaya Anasi, arba la taswiru illa fi mu'mini, sifa nne hawezi kuwa nazo ila mcha Mungu. Sifa nne hawezi kuwa nazo ila mcha Mungu. Sifa nne hauwezi kuwa nazo wewe ila utakuwa mcha Mungu, na kama hauna wewe sio mcha Mungu. Sifa ya kwanza aswamt, kujizoelea kuwa kimya. Haiwezekani wewe hauna mcha Mungu eti utakuwa kimya. Watazungumza, wanapeana, watu wawili wako wanasema, na umekaa kabisa, unayataka, unayataka kabisa, unayasikia kabisa, na chungu kinaungua, niko nayapata kabisa, nayasikiliza na kinapanda. Samahani kidogo jamani, samahani, wallahi nimewafuata tangu mwanzo mpaka mwisho. Wewe yanakuhusu nini?